Baada ya heka heka kwa siku ya jana bwana, siku ya jana ilikuwa ni heka heka kwenye upande wa michezo, na jana hapa Dar es Salaam Tanzania, uwanja wa Chamazi kulikuwa na mchezo kati ya Vital'O FC kutoka nchini Burundi na kikosi cha wananchi Young Africans kutoka Tanzania, na Vital'O wakakubali kichapo cha mabao 6-0 na aggregate ikasoma pale ni mabao 10-0 kwa sababu raundi ya kwanza Vital'O waliweza kupigwa mabao 4. Sasa aggregate mpaka sasa ikawa inasoma magoli 10. Umeona. Kwa upande wa Azam FC bwana, walikuwa na APR kule nchini Rwanda, walikuwa wanakipiga kule na mchezo ukamalizika kwa mabao 2-0 na aggregate ikasoma mabao 2-1 kwa sababu raundi ya kwanza Azam iliweza kushinda kwa kuipiga APR bao 1. Umeona. Sasa story ambayo ipo mpaka sasa hivi kuanzia usiku wa jana mpaka asubuhi hii ni kuhusiana na Azam FC bwana. Unajua kwa sababu inaonekana kama vile imedhalilisha taifa kwa namna fulani. Sasa wasemaji wote wawili wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga wao wameweza kuzungumza kwa upande wao kuhusiana na issue hii ya Azam kuto kufanya vizuri bwana. Ndani ilifanya vizuri lakini nje imeenda kupigika. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga wananchi, namzungumzia Ally Kamwe, wamekuja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa wakaweza kuicheka Azam bwana kwa kutokufanya vizuri huko mbele, umeona. So kwa upande wa msemaji wa Simba Ahmed Ally, na yeye hajapitwa kabisa na akaamua kutilia neno kwa matajiri wa Chamazi bwana kuhusiana na kutokufanya vizuri kabisa. So kupitia peji yake rasmi ya Instagram bwana Ahmed Ally ameweza kuposti picha hiyo ambayo unaweza kuitazama hapo vizuri na akaisindikiza na caption inayosema, nimelia sana vijana wa Mbande kutolewa Champions League mapema. Champions League is not for everyone. Subirini mapinduzi Januari, sio mbali. Umeona? Lakini mashabiki wengine na followers wake pale Instagram wamekuja wakatia comments zao kuonesha Ahmed Ally kwamba kwa nini anaendelea kuwacheka Azam ili hali hata na yeye huko hayupo. Umeona? Lakini baada ya hapo akaposti tena picha nyingine ya pili akaisindikiza na caption inayosema, msiba wa kijana Mbande unatuchanganya, hatujui tuseme inna lillahi au RIP au tuseme tu mwana kulitaka. Umeona? Sasa baada ya hapo kwa tukiachana na upande wa Ahmed Ally msemaji wa klabu ya Simba, msemaji wa klabu ya Yanga pia Ally Kamwe yeye ameweza kuposti picha hiyo akicheka na akaisindikiza na caption akasema, Azam kunyweni chai mshibe vizuri, masimango ya leo ni mazito mno. Akaweka na emoji tatu za kucheka. Umeona? Sasa hii imekuwa tu ikiendelea kuonesha tu kabisa hawa wasemaji wawili ni kama kuna namna fulani hivyo wanaungana kuicheka Azam kwa sababu Azam imeweza kupoteza siku ya jana mchezo na APR na kukubali kichapo cha mabao 2-1 aggregate ambavyo pia ilikuwa inasoma kwa siku ya jana. Kwa hiyo klabu bingwa Afrika tayari Azam wameshaiaga, lakini tayari klabu ya Yanga yenyewe ipo ndani kwa sababu imemchakaza Vital'O FC kutoka kule Burundi mabao 10-0. Kwa hiyo tutegemee mazuri na mengi sana ambayo yataendelea kwa sababu tayari Yanga itaenda kukutana na CBE ya Ethiopia katika raundi ya kwanza ambapo tayari tunashuhudia ya CBE ya Ethiopia ilitangulia hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kufuatia ushindi wa jumla ya mabao 3-2 dhidi ya Sports Club Villa ya nchini Uganda kwenye hatua ya awali. Sasa hizi ni taarifa za kimichezo kutoka dawati la habari la kimichezo hapa Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa za kiburudani, kisiasa, kimichezo, makala na nukuu mbalimbali ambazo siku zote sisi huwa tunazimwaga hapa.